GASTO Online TV. Leo tunakuletea wasifu wa mtu ambaye alitoka kwenye maisha ya kawaida na kupanda hadi kuwa mmoja wa watu maarufu zaidi duniani. Ni mtu aliyepitia huzuni, changamoto, kukataliwa na kushindwa, lakini hakukubali ndoto zake zife. Huyu ni Shah Rukh Khan anayejulikana duniani kote kama mfalme wa Bollywood. Lakini kabla hajawa nyota mkubwa, maisha yake yalikuwa na hadithi yenye maumivu, mapambano na kujituma. Shah Rukh Khan alizaliwa tarehe 2 Novemba mwaka 1965 huko New Delhi, India. Alikulia katika familia ya kawaida. Baba yake Mehtaji Mohamed Khan alikuwa mfanyabiashara na pia alihusika katika masuala ya kijamii, huku mama yake Latif Fatima akiwa mwanamke mwenye elimu na mwenye kumsaidia sana katika maisha yake. Akiwa mtoto, Shah Rukh Khan alikuwa na tabia ya kupenda kuigiza, kuzungumza na kuwafanya watu wafurahi, lakini maisha yake hayakuwa rahisi kila wakati. Alipokuwa kijana, alipoteza baba yake mwaka 1981 kutokana na ugonjwa wa saratani, jambo lililomuathiri sana. Baadaye mwaka 1991 alimpoteza pia mama yake. Kumpoteza wazazi wake wawili kulimpa maumivu makubwa, lakini pia kulimfanya awe na nguvu zaidi ya kupambana na maisha. Shah Rukh Khan alisoma katika shule ya St. Columbus School huko Delhi. Akiwa shuleni alikuwa mwanafunzi mwenye vipaji mbalimbali. Alipenda michezo hasa mpira wa miguu na pia alikuwa na uwezo mkubwa wa kuigiza. Baadaye alisoma uchumi katika chuo cha Hans Raj College, kisha akaendelea na masomo ya mawasiliano. Ingawa hakupanga kuwa mwigizaji mkubwa tangu mwanzo, mapenzi yake kwa sanaa yalimvuta kwenye televisheni. Kabla ya kufika Bollywood, Shah Rukh Khan alianza kuonekana kwenye vipindi vya televisheni nchini India. Aliigiza katika tamthilia kama Fauji ambazo zilimsaidia kujulikana. Baada ya kifo cha mama yake, aliamua kuhamia Mumbai ili kufuata ndoto yake ya kuwa mwigizaji wa filamu. Huo ulikuwa uamuzi mkubwa kwa sababu Mumbai ilikuwa na ushindani mkubwa wa watu wengi waliokuwa wanatafuta nafasi ya kuwa mastaa. Mwaka 1992 Shah Rukh Khan alipata nafasi yake ya kwanza katika filamu ya Deewana. Filamu hiyo ilifanikiwa na kumfungulia milango katika tasnia ya filamu, lakini mwanzoni hakuchaguliwa sana kwa sababu hakuwa na sura ya kawaida ambayo watayarishaji wengi walikuwa wanaitafuta. Baada ya kukata tamaa, alitumia tofauti yake kuwa nguvu yake. Alianza kuonyesha uwezo mkubwa wa kuigiza wahusika wenye hisia kali na kuwafanya watazamaji wampende. Katika miaka ya 1990 na hadi 2000, Shah Rukh Khan alitoa filamu nyingi zilizomfanya kuwa maarufu duniani. Filamu kama Dilwale, Kuch Kuch Hota Hai, Kabhi Khushi Kabhie Gham, Kaho Naa na My Name is Khan zilimfanya kuwa mmoja wa waigizaji wakubwa zaidi wa India. Mashabiki walianza kumuita King Khan au mfalme wa Bollywood. Licha ya mafanikio yake, Shah Rukh Khan alipitia vipindi vigumu. Baadhi ya filamu zake hazikufanya vizuri kama alivyotarajia.
Na kulikuwa na watu waliomkosoa kuwa muda wake na umaarufu ulikuwa unaisha, lakini hakukata tamaa. Aliendelea kufanya kazi, kujifunza na kubadilika kulingana na wakati. Baadaye alirudi kwa nguvu kubwa kupitia filamu zilizopendwa na mashabiki duniani. Shah Rukh Khan alimuoa Gauri Khan mwaka 1991 kabla hata hajawa nyota mkubwa. Wamejenga familia pamoja na wamepata watoto watatu. Katika mahojiano mbalimbali, amekuwa akisema kuwa familia yake imekuwa sehemu kubwa ya nguvu yake katika safari ya maisha. Mbali na kuwa mwigizaji, Shah Rukh Khan pia ni mfanyabiashara. Ameanzisha kampuni ya kutengeneza filamu na amekuwa akihusika katika biashara mbalimbali. Pia amekuwa akifanya kazi za kijamii kusaidia miradi mbalimbali. Siri kubwa ya mafanikio ya Shah Rukh Khan ni kujiamini, kufanya kazi kwa bidii na kutokubali kushindwa. Historia yake inaonyesha kuwa hata mtu akianza bila kuwa na kitu anaweza kufikia ndoto zake ikiwa ataendelea kupambana. Hitimisho. Kutoka kijana aliyepoteza wazazi wake na aliyekuwa na ndoto kubwa hadi kuwa mmoja wa mastaa wanaoheshimika zaidi duniani. Hii ndiyo safari ya Shah Rukh Khan, mfalme wa Bollywood. Hii ni chaneli yako pendwa ya Gasto Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushiriki video hii kwa wasifu zaidi wa watu maarufu duniani. Endelea kuwa pamoja.